الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير عمرنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم وانصرنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليك. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم وأصلح نياتنا وأحسن ختامنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikikaribisheni tena kunako ni halqa ya tauhid, na tukimwomba Mwenyezi Mungu afungue nyoyo zetu insha Allah, na hususan aturuzuku kutekeleza au kuitenda au kufuatisha tauhid. Kama darasa lililopita tulizungumzia ibada na tukafahamu ibada kwamba ismu jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali zahiratan wa batina, kwamba ni jina la kusanya kila kitu au jina la kila ya kitu chochote kile au ya kila kitu ambacho anakipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anakiridhia, miongoni mwa maneno, yani maneno au vitendo, ikiwa ni vya dhahiri au vya siri. Baada ya kuona hapo, na insha Allah tuliweza kubainisha kwamba ibada imegawanyika vifungo viwili, na ibada iliyokuwa ya dhahiri na ibada iliyokuwa ya siri. Na insha Allah naweza nikarejea kwa kidogo kutafsiri ibada ya dhahiri ni ipi na ibada ya siri ni ipi. Masalaf na aima wa ahli sunna wal jamaa walikuwa wakiweza kuzungumza, wanasema kwamba imani ni kukiri, yani kuamini kwa moyo, ana kukiri kwa moyo, kisha unatamka kwa ulimi, kisha unatenda vitendo kwa kutumia viungo. Yani kama tulivyoona, ibada ya siri mara nyingi inakuwa ni ibada ya roho, na kama tukisema vitendo vya roho au maneno ya roho ni vipi? Vitendo vya roho au maneno ya roho, qaulul qalb au amalul qalb. Vitendo vya roho ni kusadiki, yani kuamini, na baada ya kuamini kisha kunyenyekea, na baada ya kunyenyekea yani unakiri kwa moyo mkunjufu, yani kuamini na kukiri, na maana kukiri na yani maana yake kuridhia hiyo hukumu, La tatu pia kunyenyekea. Hivyo ni vitendo vya roho. Na pako vingine vitendo, kumpenda Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu, hivyo ni vitendo vya roho. Ama kauli ya roho, kauli ya roho ni nia. Nia ndio kauli ya nini? Kauli ya roho inakuwa ni nia. Maana yake kama mfano ukiingia kwenye sala au unataka kutoa sadaka, yani roho ndio inatamka, sio ulimi wala sio mdomo. Hapana, roho ndio inatamka kauli ya roho kwamba ya Rabbi, hii naifanya kwa ajili yako, au Mwenyezi Mungu pokea, kwa lugha yote ile, kwa maneno, kwa ibara ya maneno yote yale, au kuna nini maneno ya kueleweka, lakini yazungumze na roho. Hiyo ndio kauli ya nini? Ya roho. Na ikija kwenye ulimi, kazi ya ulimi ni nini? Ni kutamka. Sasa na ulimi unafanya nini? Unatamka maneno. Sasa haya matamshi ndio kauli ya nini? Ya ulimi. Alafu na kitendo chake ni kufanya nini? Ni kutamka. Alafu kauli ya vitendo, yani vitendo navyo vya mwili au vya viungo, yani ni kutekeleza yale ambayo umeamini kisha ukayatamka kisha umeyatekeleza katika vitendo. Mfano, ikiwa mwanadamu anaswali lakini haamini swala ile na anaswali, basi hiyo swala yake haipokelewi kwa sababu anakuwa ni kafiri. Ikiwa mwanadamu anaamini swala alafu asitekeleze, asitamke yale anayotaka kutamkwa, swala haikubaliwi. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la salata liman la qira'ata al-Fatiha la, hana sala mtu ambaye asiyesoma sura al-Fatiha. Yani ikiwa hautatamka swala haipokelewi. Au umekubali sala, unaamini sala kwamba ni faradhi, kisha na ukatamka maneno, lakini usitekeleze vitendo, usitekeleze nini? Vitendo vya sala, kwani swala hiyo haikubaliwi. Maana ndio inapaswa kukusanyika, vyote vinakuja pamoja. Na mara nyingine huwa kuna kwanza kawaida tunafanyaga ndani ya swala. Mfano kidogo kunako hiyo vitendo vya ulimi. Unamkuta mtu katika swala ya siri au swala yake mwenyewe, unamkuta mdomo hautingishiki, ulimi hautingishiki. Sasa hapo je, anakuwa na swali? Hapo inakuwa sio swala, kwa sababu wewe hautamki. Lazima utamke, na kutamka ulimi lazima utamke yale maneno na mdomo ufuatishe kutamka yale maneno. Hiyo ndio unakuwa umefanya nini? Umetamka, kwa sababu hivyo ni vitendo vya nini? Vya ulimi. Ama nia, kuna wengine unakuta ilikuwa nasema waitu uswali kusema, hii inakuwa sio kitendo cha ulimi, ni kitendo cha nini? Kitendo cha roho. Sasa kwa hiyo roho ndio inapaswa kuwa na nini? Inaweka nia kwa kutamka yale matamko, sio ulimi wala sio mdomo. Na vitendo vya nini vya ulimi ni kutamka takbira na nini, kisha viungo, kuna kwenda kurukuu, kuna kusujudu, kuna kuikaa, kuna kuinama, kuna nini. Hivi vyote ni viungo vinafanya nini? Kazi. Kama wahalu majara na katika ibada zote. Sasa ibada hiyo tumefahamu kwamba kuna ya dhahiri na ya siri. Hiyo ndio mgawanyiko wa ibada. Lakini sharti ya ibada tena tuliona kwamba sharti ya ibada ni ipi? Sharti ya ibada kwanza inakuwa moyo umeweka hasa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano kuna hadithi عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله من العمل، لا يقبل الله من العمل إلا، لا يقبل الله من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hadithi kutoka kwa Abu Umama anasema kwamba Abu Umama al-Bahili anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu haikubali, hakika Mwenyezi Mungu hakubali min al-amali, kutokana na kitendo chochote kile au kitendo kitakachotendwa na Muislamu, Mwenyezi Mungu hakikubali, hakikubali illa, isipokuwa. Maana yake hicho kitendo kitakubaliwa wakati gani? Kitakapokubaliwa, illa, isipokuwa. Ama kinyume na hicho kitendo hakikubaliki. Illa ma kana lahu, yani kitendo hicho kiwe kimemkusudia ni Mwenyezi Mungu, umekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Illa ma kana lahu khalisa, yani khalisa maana yake na ikhlas, maana yake na moyo wote. Yani ukitenda kitendo hicho umemkusudia ni Mwenyezi Mungu peke yake, haukutaka malipo, haukutaka sifa, haukutaka kitu chochote kile. Ila ma kana lahu khalisa wabtughiya, wabtughiya maana yake na ikawa yani mlengo, ikawa niaba ya kitendo hicho wajhu, kuna kutafuta na nani? Wabtughiya bihi wajhu, kutafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wafanye kitendo hicho unakusudia ridhaa ya Mwenyezi. Hiyo ndio maana yake, ndio kazi ya nini? Kazi ya roho. Yani roho umekusudia, unaweka nia. Katika wengine hadithi ya Umar radhiallahu anhu anasema kwamba innamal a'malu binniyat, kama vitendo ni kwa ajili yani ni kwa ajili ya nia au kutokana na nia. Yani vyote hivyo hiyo ni kazi ya moyo, sio kazi ya ulimi. Mara nyingine tu tunajangana na waitu usalli faradha au saumu ikija na waitu usalli na waitu saumu ghada. Hiyo mambo yote hapana, hiyo ni mambo inapaswa kuwa ni inatumika na moyo na haina ibara ya maneno, hapana, haina mfumo wa maneno yote yale, lakini ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sasa hiyo kwanza inakuwa kwanza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndiyo sharti ya kwanza. Alafu ya pili, mutabaatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kufanya nini? Yani kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaziita sunna. Watu wengine tunafikiri sunna ni vile vitu vinakuwa sio lazima. Hapana, kila kitendo tunakifanya kama vile Mtume alivyotuonyesha tufanye. Kwa sababu Mtume anasema khudhu anni manasikakum, yani nitazameni mimi, mimi ndio mfano, fanye yani mtakaofanya chukue, fanye kama nafanya mimi, someni kutoka kwangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio na ibada. Na pia tena tukaona kwamba ibada kusudi ikamilike, ipendeze, itakuwa imeambatana na vitu fulani tumevikusudia. Cha kwanza inakuwa atadhallul. Atadhallul, unakuwa ni mtu umejiweka chini mbele ya Mwenyezi Mungu, unajidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya ile ibada. Yani kwa kwanza ibada kabla ya yote fanya, yani hiyo tadhallul, yani umejidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ni mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nani? Ndiyo Mola wako, ndiyo nani? Ndiyo mfalme wako, kwamba wewe ni mja na Mwenyezi Mungu ndiyo nani? Ndiyo Bwana. Na pili inakuwa yani itianu au itianu bima amara Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kufanya yani Mwenyezi Mungu amevyoamrisha wakati wote ule, maamrisho ya Mwenyezi Mungu anafuatisha, au kunako ibada ile basi unaifanya vile Mwenyezi Mungu ameamrisha, sio kwamba uhisi unataka kufanya ibada unaona mimi nafanya hivi alafu ulete mambo yako unavyohisi wewe. Hapana, Mwenyezi Mungu haridhii isipokuwa abudiwe kama vile amevyoamrisha. Sasa unafuata zile amri zake. Tatu, kujitenga kunako makatazo, itinabu an nawahihi, kujitenga kunako nini? Makatazo. Yale makatazo unabaki mbali nayo, au kunako ya ibada. Basi katika vitu Mwenyezi Mungu hataki uvifanye katika ile ibada, sasa uifanyi. Alafu tatu, mahaba, inakuwa pako mahaba, upendo, mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa la, na hivyo utampenda Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba, katumba mwaka kakuumba au katuumba wakati ulikuwa hatuko kitu chochote kile. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, mwanadamu alipata yani habari imekuja kwake hapo kipindi cha milele tumemuumba hali ambaye kuwa hakuwa kitu chochote kile. Yani hivyo msipende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tusimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kaumba, katuumba vitu vyote viko ardhini, katupa tufaidike. Yani ndio mahaba Allah, unampenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye katuandalia pepo, Mwenyezi Mungu atuandalia huruma zake, Mwenyezi Mungu ambaye kaandalia waja wema kwamba tutakuwa na maisha ya milele. Basi unafanya hizi ibada, unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wataadhima, yani unamtukuza Mwenyezi Mungu.
Ni yupi mwingine wa kutukuzwa zaidi ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ambaye kakuumba, kakupa familia, kakupa wazazi, kakupa nani afya, kakupa nani mali, kakupa watoto, kakupa kila kitu. Vipi usipomwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani inakuwa kila ibada unakuwa na tadallul, kujidhalilisha. Pili, hata kufuata nani maelekezo ya kufanya ibada kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Tatu, kujitenga na yale Mwenyezi Mungu amekataza katika ibada. Nne, kisha mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Unafanya ile ibada na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tano, kisha unamtukuza. Sasa hiyo ndiyo inakuwa ni ibada, unatekeleza ibada. Tumeyaona yote hayo inshallah kunako kipindi halaka iliyopita. Lakini leo kwa sababu tunataka tuingie katika kipindi cha tauhidi ambayo ni ya tatu, na hicho ni kigumu, lakini kwanza lazima tuziweke sawa akili, lazima kwanza tuziweke sawa nyoyo zetu kabla ya kwenda kunako hicho kipengele cha tatu, kwa sababu tauhid rububia au kumpokesha Mwenyezi Mungu nako uungu wake, kwamba hata makafiri, washirikina, wasiokuwa na dini wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na wenye wasawa mwiti Mwenyezi Mungu wanaweza sema ni nguvu fulani. Maanake hapo hakuna tofauti kubwa, yaani hapo imetofautisha Waislamu na makafiri, na makafiri wanakuwa wanabatana. Ya pili sasa tauhid al-ibada, sasa hii inakuja kutofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Yaani ibada tunajua kwa ibada tunaabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatofautisha sasa makafiri, watu wengine na Waislamu. Sasa wadali wa Nasara wanabakia huko na Mayahudi wanabakia huko, wanabakia na Waislamu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, alfarqu bainana wa baina ahli alkitabi as-salah, alfarqu baina mri'i wal kufr as-salah. Yani sala ndio inakuja inafanya nini? Inatofautisha. Na hapa sasa unakuta tumetofautisha na watu wa nini? Na watu wa Wayahudi, na tumetofautiana na watu wa nini? Na Manasara. Mfano hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man dhalla min ulamaina, ambaye atakayepotea katika waulama wetu, falahu shibhu min al-yahud, anakuwa iko na kitu cha kufanana na Wayahudi. Kivipi? Kwa sababu Wayahudi walikuwa na elimu kisha hawakuitumia. Wayahudi sio kwamba walikuwa na upungufu wa elimu, hapana, walikuwa na upungufu wa kutekeleza yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu afanya nini? Amrisha. Kutekeleza ilikuwa tatizo, kumfuata ile ucha Mungu ndio kwa tofauti na tatizo, hakuna kitu kingine. Tofauti ya sisi na Manasara ni ipi? Manasara wanafanya ibada wao yani bila elimu, lakini sisi kwa sababu ni ibada tunafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana anasema man dhalla min ubadina falahu shibhun min an-nasara, ambaye atakayepotea katika wacha Mungu wa Kiislamu basi anakuwa na shibhu na anakuwa na kufanana fulani au aina fulani ya kufanana na Manasara, kwa sababu Manasara ni watu ambao wanapenda kufanya vitu vizuri, wanapenda kufanya vitu vizuri sadaka sana, ibada sana, lakini hawafuati nini? Mwongozo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulikuja na Nabii Isa alayhi salam. Sasa maana yake Muislamu kunako ibada tunaifahamu kwamba ibada tunaifuata, kwanza kuifuata tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unyenyekevu. Pia tena tunafanya nini? Tunafuata mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ya pili imetofautisha sisi, watu wengine wote tumewacha huko, kisha ndio Uislamu. Sasa hii ya tatu, sasa hii ya tatu ndio inatofautisha sasa Waislamu tunakuwa tabaka. Ukisikia kwa nini tabaka nyingi za watu wa Waislamu ya makundi ya tauhidi mengi yamekuja kunako asma wa sifat. Sasa inabidi sio tuvamie kwanza tuziweke akili sawa. Je, tuzitizame vipi zisilete nani utata, zisilete utatanishi kati yao, ili tuyafahamu sawa sawa. Namba moja, napenda kuanza kufungua kwa kusema Mwenyezi Mungu anasema waman ahsanu min alhadith waman asdaq min Allahi qila, ni nani ambaye anaweza kuwa anasema ukweli zaidi ya Mwenyezi Mungu? Na ni nani anaweza kuwa ana upambanuzi bora zaidi kuliko Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema famadha ba'da alhaq illa dalala, ni kitu gani kinakuja baada ya haki isipokuwa ni upotovu? Sasa maana yake katika hii tauhid asma wa sifati Kwanza tunayatoka ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ma lahu min al-asma nizungumzia, lakini Mwenyezi Mungu anapotuambia sasa, ametuambia, anapotuambia ni ukweli kabisa kutoka kwake, na pia na anavyotufikishia inakuwa imepambanuliwa zaidi sana. Sasa mfano mtu anaweza sema sasa, si kuna na hizi shubuhati bwana, hizi shubuhati zinapatikana bwana, hizi shubuhati haitoki kwa Mungu, wala shubuhati haiko ndani ya Qur'ani, wala shubuhati haiko katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unasema sasa Mwenyezi Mungu amesema yani minhu ayatu muhkamatuhunna ummul kitab wa ukhra mutashabihati. Sasa vipi tena hii shubuhati za utata zinakuwa na utata? Sio kwamba aya ina utata, hapana. Sio kwamba hadithi ina utata, hapana. Mwenye utata ni mwenye kuisoma. Mwenye utata ni mwenye kuisoma hii Qur'an. Mwenye utata ni mwenye kuisoma hii hadithi. Ni mfano kidogo, pakiwa pako kipofu na mwenye kuona, kisha jua linachomoza. Ikichomoza, mwenye macho anasema jua linachomoza hilo pale. Kipofu anakwambia hapana, hapana, jua halichomozi. Alafu kuna kingi nani, unaumtaja kingi mwenye jicho moja, anaona vibaya kama kinaona kitu kama jua, sijui kama ni jua eh. Sasa tatizo linakuwa liko kwenye jua, au tatizo linakuwa kwenye kuchomoza jua, au tatizo linakuwa kwa huyu mwenye haoni na huyu mwenye iko chongo. Inakuwa ni kwa huyu mwenye jicho moja asiona vizuri, na tatizo inakuwa ni kwa huyu kipofu, ndio inakuwa ni tatizo. Na Qur'ani haina tatizo, haina utata. Hadithi ya Mtume Muhammad sahihi hazina utata, lakini pako utata ni je, tunazifahamu? Sasa sijataka kuzungumzia shubuhati, lakini ni katika kukuonyesha yani ubora, tuone ubora zaidi ni namna gani tunaweza tukapokea kwanza hii tauhid al-asma wa sifat. Unaona katika Qur'an, katika swala sisi wote tunasemaga ihdina sirata almustaqim, ya Rabbi, Mola wetu tuongoze njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu tuongoze, tunataka uongofu. Sasa je, hii dua tunaisoma kila swala katika swala tano, je, ilipokelewa? Naam. Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi huda. Huku anasema ihdina sirata almustaqim, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Huda lilmuttaqin. Au unataka huda, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, ni uongofu kwa watu kwa wacha Mungu. Ni uongofu kwa nini? Kwa wacha Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini nini? Ghaibu, wanaamini vitu vya nini? Vya ghaibu. Sasa katika kuamini vitu vya ghaibu, katika uongofu, je, Mwenyezi Mungu alitujibu? Naam, alitujibu. Sasa tunasema sawa, ikiwa Qur'ani yote ni uongofu na hadithi ya Mtume ni nini? Ni uongofu. Sasa nini unafanya juu ya mtu sisi kutekeleza na kufuata? Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ambapo mtume wetu mtume kakuleteeni kakuamrisheni chukueni, ambapo kakatazeni achania mbali. Sasa hii inakuja kwetu kama mtume alifanya kazi mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hujjatul wadaa aliuliza, je, nimefikisha? Masahaba wote wakasema naam, ulifikisha. Akasema Allahumma fashhad, yani Mwenyezi Mungu akasema ya Rabb, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu shahidilia. Yani maana yake ilishabainika kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika hujjatul wadaa akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa siku ya leo tumekamilisha nini? Dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na tukakamilishieni neema zetu kwenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na tumechagua kwamba Uislamu ndio dini yenu. Sasa dini imekamilika na mtume kafikisha kwa ubainifu kabisa. Sasa uongofu huu tunavyoupata, uongofu Mwenyezi Mungu na ametuongoza katika njia tano, katuongoza katika njia tano. Nataka ufahamu, kama una kalamu andika. Katuongoza katika njia tano.
Ya kwanza ni ilham, yani mtoto anapozaliwa hakuna anayemfundisha namna ya kunyonya, hakuna anayemfundisha kwamba akiumia alie, akitaka mama yake alie. Hakuna aliyemfundisha kwamba ukimsina au moto ukichoma lazima aruke. Hii imekuja imo katika mwanadamu, unayo, yani unazaliwa nayo. Hiyo ni njia ya kwanza, kwa sababu bado mtu kwa ndogo. Sasa Mwenyezi Mungu huwa anatupa hii, sasa tunazalia nayo hii. Ukizaliwa nayo inakusaidia kwa ule wakati ule temporary emergency unakuwa nayo. Hiyo ndio uongofu wa kujiongoza katika mambo unayohitajia ya kuongoza. Alafu uongofu namba mbili unakuja baada ya hapo, unakuja ni nini? Yani hii hisia, kuhisi, kuona, kusikia, kuhonja, kugusa, kunusa. Hivyo vinakuja na vyenyewe vinakusaidia sasa, vinasaidia sasa ile nani ilhamu yenye tunayo ile inakuwa sasa, inakuwa na nguvu. Maana yake hisia ina nguvu kuliko ilhamu. Alafu baada ya hapo ikisha kamilika inakuja cha tatu. Lakini uelewe kwamba ilham na hii hisia, ilham inategemea nini? Hisia inategemea kuhisi. Sasa cha tatu baada ya hapo inakuwa ni akili. Akili ndio inakuwa ni uongofu namba tatu. Umeona bana? Akili inakuwa ni uongofu ngapi? Namba tatu. Ha? Sasa akili vipi? Akili inakuja kukamilisha nini? Kukamilisha ile nini? Ile ilham. Inakamilisha nini? Hisia, na inakamilisha vitu vingine. Maana yake akili, hivi vitu viwili vinategemea nini? Akili. Hivi vitu viwili vinategemea nini? Akili. Maana yake hiyo utumie akili, yani sio yani akili uipime kwa hisia, wala sio akili uipime kwa nini? Kwa ilham. Hapana. Yani utapima ilhamu yako na hisia zako kutumia akili. Maana yake akili ni kubwa, ni bora au imekamilika zaidi kuliko nini? Kuliko hisia, na kuhusu nini? Na kuliko nini? Kuliko ilham. Kuliko umeelewa? Sasa martaba inakuja hii ya kwanza hisia, ilham. Ilham inakuwa ni ndogo, inategemea nini? Inategemea hisia. Maana yake hisia inakuwa ni bora zaidi na imekamilika zaidi kuliko nini? Kuliko ilham. Kisha sasa unakuja sasa nini? Inakuja akili. Akili imekamilika zaidi kuliko nini? Kuliko ilham na nini? Ilhamu na nini? Ilhamu na hisia. Namba nne inakuwa ni dini. Namba nne ni dini. Yaani Mwenyezi Mungu kwanza alituongoza, wewe mwenyewe unakuwa na zile ilham, sijui watu sijui machale, sijui wanavyozungumza Waswahili. Yaani inakuwa ni ilhamu umezaliwa nayo, sijui utalia, sijui utamjua mama, sijui utafanya nini, ukimjua mama sijui mama unapiga vipi, utamjua roho ya baba, sijui utamjua nani. Hiyo umejua, lakini hauwezi kupambanua. Alafu baada ya hapo tena Mwenyezi Mungu katuongoza tena, katuongezea baada ya kuwa tumetoka ile marhala sasa, alafu tunahitajia mwongozo zaidi, anatuongoza, anatupa hisia zinajengeka, zinakuwa sasa, inakuwa vitu unavisikia, vitu unaviona, vitu unavitaja, vitu unavihonja, vitu unavinusa, unajua rehe yake, yani inakuwa unavigusa, yani umehitajia hiyo. Alafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu anakupa tena akili. Akili inapitua sasa, inakuja inachukua inakamilisha hivi vyote na kuonyesha bwana, shuruda kiita hiki kinaitwa hivi bwana, hiki kinaitwa hivi bwana, sijui hiki taarifa hiki hiki, hiki kinafaidika hivi, hiki kina madhara hivi. Akili inakuja inapambanua. Sasa labda akili inakuwa ni kuliko hivyo. Sasa baada ya akili ndio inakuja nini? Dini. Sasa dini inazidia akili. Unapima akili yako kwa dini, haupimi dini kwa akili yako. Sijui kama tunafahamu. Haupimi dini kwa akili, hapana, ila unapima akili yako kwa dini. Dini ni kipimo cha kupima akili, sio akili kupima dini, kwa sababu akili imekuja kukamilisha nini? Dini imekuja kukamilisha nini? Akili ikamilisha na nini? Na hizi hisia, na ikakamilisha nini tena? Na hizo ilhamu zako. Imekuja vile kukamilishwa na nini? Na dini. Ndio uongofu namba 4, na ndio uongofu uliokuwa bora zaidi wa kufuatia. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho kilichokuwa na dukuduku, kilichokuwa na shaka ndani yake. La raiba fihi, Na lakini sasa kila dukuduku huda ni uongofu. Kwa sababu nini? Akili inahitajia kuongozwa, hisia zinahitajia kuongozwa, ilhamu zinahitajia kuongozwa. Zinaongozwa na nini? Na dini. Dhalika alkitabu la raiba fihi inna dina inda Allahi alislam. Hakika dini ya mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Islam, ni Uislamu. Mimi manake njia ya kufanya vitu, njia ya kufahamu, njia ya kuabudu, njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu pekee ni Uislamu. Maanake sasa dini inakuja ni namba 4. Namba 5. Namba 5 tunaita tawfiq. Tawfiq. Na hii haitoki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akiileta kwetu, anakupa hii taufiki wakati gani? Wakati umefuata hizi daraja na ukachukua ya nne kwamba ndiyo njia pekee ya kufuata, au ndiyo njia pekee ya kukamilisha akili yako, ndiyo njia pekee ya kukamilisha tena nani, yani ilhamu, ndiyo njia pekee ya kukamilisha hisia, ndiyo njia pekee. Hiyo ni dini. Ukishafanya hivyo na ukafuatisha, basi Mwenyezi Mungu anakupa nini? Taufiki. Na taufiki ni nini? Taufiki maana yake kwa Kiswahili wanasema kukuwafikisha. Lakini kufanya nini? Ni kukuweza wewe ukaweza kudhibiti mpaka dakika ya mwisho, na mwisho wako bado uko katika ile njia, na unakutana Mola wako bado uko katika ile njia. Hii ndio unaita taufiki, na haitoki kwa mtu yoyote yule isipokuwa ni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kukuta katika Qur'an, usije ukasema aya zinapingana. Hapana, unakuta Mwenyezi Mungu anasema innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakika Mwenyezi Mungu anasema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauwezi kumuongoza unayemtaka, hakika Mwenyezi Mungu anamuongoza yule amtakaye. Unaona? Sasa hii ni uongozi gani? Nyingine aya unakuta nasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ila siratin mustaqim, hakika wewe Muhammad wewe unaongoza katika njia, yani unaongoza katika njia iliyonyoka. Pale uongofu ni vipi? Ya kwanza mbona imesema haongozi? Ya pili vipi? Kwa sababu ziko aina mbili, iko nani uongofu uliokuwa ama na uongofu uliokuwa hasa. Uongofu uliokuwa ama ni dini, ama uongofu uliokuwa hasa ndio taufiki. Na hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtu wewe hauwezi kumuongoza mtakaye, hakika Mwenyezi Mungu anamuongoza yule amtakaye. Kivipi? Kwa sababu anakupa taufiki. Na itakuwa vipi wakati umefuata hii huda amma ambayo ni dini? Sasa dini, ndugu zangu Waislamu, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuzipokei kwa kuzipima na akili zetu. Hatupokei majina ya Mwenyezi Mungu kutumia akili zetu, isipokuwa tunayapokea kwa kutumia muradi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kufuatana alivyotufahamisha ndio tunafahamisha. Ndio wanaitaga kwa kumalizia, ndio wanaitaga inda al-khalqi al-ilmu al-mawjud. Kwa wanadamu kuna elimu ambayo ipo, hiyo elimu imepewa wanadamu. Wa inda al-khalqi al-ilmu al-mafqud, na katika viumbe pako ilmu ambayo haikupewa, sio kwamba haipo, Mwenyezi Mungu hakuipa. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema ma utitu min al-ilmi illa qalil, hamkupewa au wanadamu hatukupewa katika elimu isipokuwa kidogo. Na hiyo kidogo Mwenyezi Mungu alitupa tunayohitajia, sio tunayoyataka. Hapana, tunayoyahitajia. Yaani kila kitu ambacho unahitajia Mwenyezi Mungu akikupa. Ama vitu ambavyo sio hitajia Mwenyezi Mungu unatakataka vingine akukupa, kuna vingine vipo na vingine havipo. Sasa wewe katika majina sasa utakavyoyapokea, utayapokea fafahamu kalami llahi muradi llah, unafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu kwa muradi wa Mwenyezi Mungu, wafahamu kalami nabii sallallahu alaihi wasallam muradi nabii sallallahu alaihi wasallam, na ufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba inakuja unasema akili haitumiki. Naam, akili nafasi yake kutumika, na ndio maana akili kwa sayyid wa nani wa akili kwa sayyid wa nani wa hisia, akili kwa sayyid wa nani wa nani wa ilham. Akili ndio inachekecha. Sasa akili ndio inakwenda kufahamu yale maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akili ndio inakwenda kufahamu hii hukumu nifate vipi. Akili ndio inakwenda kufanya hii istinbat. Istinbat maana yake kutafakari, kutaka sheria kwa wanachoona wanatumia. Akili ndio inakwenda kufanya kiasi kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akili ndio inakwenda kufanya, lakini akili hairuhusiwi kutoka nje ya dini, na hususan na ikiwa yani sawa sawa kunako Mwenyezi Mungu anapozungumza majina yake na sifa zake. Ole wako ukiyafahamu kwa kutumia, kwa kupicha sifa za viumbe, au ole wako ukitumia ile jina unaliita kwamba ni kwa kuita viumbe. Sasa inshallah kwa leo nakomea hapa. Ilikuwa ni kuweka kwanza, kuweka misingi ya kuweza kufahamu tauhid al-asma wa sifat, kuifahamu vipi kabla tujaingia huko, kwanza kuifahamu. Narudia tena, tauhid al-asma wa sifat nitazungumzia hiyo, lakini mwanzo wake ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu atuongoza katika njia tano tofauti. Ya kwanza ni ilham, ni ile hali ambayo unakuwa nayo, haihitaji kusoma wala kufanya nini, unazaliwa nayo, kujua vitu, kushtuka, sijui kumjua mama, tunazaliwa nayo hii. Ya pili ni hisia, ambayo kitu unaweza kugusa, kuona, kunusa, kuhonja, kusikia, hivi vyote ni vya hisia. Alafu tatu ni akili. Akili ndio inakuja kukamilisha hivi vingine viwili. Sasa maana yake akili imekamilika zaidi kuliko nini? Kuliko hivi vitu vya ilham au vya hisia. Alafu kitu kinakuja kuikamilisha akili ni dini. Ndugu yangu Muislamu, dini inakamilisha akili, sio akili inakamilisha dini. Narudi tena, dini inakamilisha akili, sio akili inakamilisha dini. Ali radhiallahu anhu anasema ingelikuwa dini ni kutumia vitu ambavyo kufahamu unavyo akili yako, basi hatungeweza kupakusa soksi kwa juu, tungepakusa chini, kwa sababu chini ndio tunapotembelea. Umar radhiallahu anhu wakati ameenda kwenye hija alisema kuhusu lile Hajarul Aswad, alipiga bezea, alilibusu au kulipiga bezea au kulikisi, akasema mimi najua kama wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi. Nisingelikuwa nilimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikubusu au alikukisi, mimi ningekubusu. Ana Umar hakutafsiriwa kwa sababu gani linabusiwa. Aliona Mtume anabusu na yeye akabusu. Ndio masahaba ndio wanavyofanya, na ni sunna ndio hivyo. Sio kwamba Mtume alifanya, sio kwamba lazima akili yako kwanza iwafiki, sio kwamba lazima yako kwanza akili iweze kuapprove ndio kabisa. Mizani dini imesema, Mwenyezi Mungu kasema na Mtume kasema hadithi sahihi, hii akili inafuata, kwa sababu akili ni ndogo, ni finyo sana, ni dhaifu kunako nini, kwa kusema iweze kupima dini kiakili. Hapana, ila dini inakuja kuipima akili. Ukitaka kupima akili yako sawa, ipime na dini. Ukitaka kupima jambo unalofanya liko sawa sawa, pima kwa dini. Ukitaka kufanya muamala wako kwa sawa sawa, pima kwa dini. Hapo ndio utakuwa unapatia kipimo. Lakini ukiswitch sasa, ukitofautisha, ukaipima dini kwa kutumia akili, hapo sasa umekosea. Hapo umekosea na majibu yako umekosea. Na kitu cha tano, ukifuata hivyo Mwenyezi Mungu atakuletea tawfik. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kunako yale anayoyapenda na yale anayoyaridhia. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umari,
Naam Sheikh.
ikiwa kuna swali insha Allah kwa dakika 10 za maswala.
Line ziko wazi. Ni maswali inshallah mnakaribishwa.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, asante sana, tunashukuru kwa darasa lako la tauhidi, darasa adhimu sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Barakallahu fikum.
Na usichoke shekhe wetu, yani usivunjike moyo, hata kama hakuna watu, wewe kuwa unatuagizia tu, yani sisi tuna kiu, tuna hamu kupata elimu yani.
Barakallahu fikum Sheikh.
Na darasa la tauhidi ni muhimu sana.
Barakallahu fika Sheikh.
Swali langu ni kuhusiana na hiyo hiyo akili yani.
Barakallahu fika. Naam.
Maana kuna hadithi moja ya Mtume inazungumzia kuhusu kuna mama, yani kuna watu wao wanaifasiri vibaya.
Naam. Naam.
Nilikuwa nataka utupatie faida. Wanasema kwamba kina mama ni wapungufu wa akili na dini. Vipi ni wapungufu wa akili na dini? Tushereheshe hiyo hadithi shekhe, ili afiduna asabakumullah.
Naam. Kwa hiyo hiyo barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hiyo hiyo hadithi kusema kwamba wanawake ni wapungufu wa akili na wapungufu wa dini.
Naam.
Wapungufu wa akili, Mtume Muhammad alifasiri kabisa katika hiyo hadithi, akamwambia Aisha, si kwamba nyinyi wanawake fasi washahidi mwanaume wanakuwa wawili? Niko naelewa manake, kwa sababu wako washahidi wawili kwa mwanamume mmoja, na ukitizama aya imekusudi imetaja illa tumeshaona ni sababu au sababu kwamba mmoja akisahau mwingine afanye nini?
Naam, naelewa shekhe.
Amkumbushe.
Naam.
Zika tunafahamu. Sasa maana yake hapa ila Mwenyezi Mungu kajalia ushahidi wa mwanamke wa mwanaume utasimamiwa na wanawake wawili.
Naam, nafahamu.
Unaona katika Sura al-Baqara aya daini. Sasa maana yake wawili kwa vipi?
Naam.
Kwa sababu wanawake wanakuwaga wepesi wa kusahau. Sio kwamba ni akili ni ndogo, hapana, wanakuwaga na wepesi wa nini? Wa kusahau.
Naam.
Unaona? Sasa unakuja upande wa pili, sasa wanakuwaga wapungufu wa dini vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza katika, yaani wewe unaweza kufunga mwezi wote? Jibu hapana. Unaswali mwezi wote? Jibu hapana. Yaani kwa sababu ya zile siku, na zile siku sio kwamba ni aibu, ile ni siku ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa ni udhuru kutokana na hali ya kikawaida ya kiafya ya kuweza kuimarisha na hii familia. Sasa sio aibu, isipokuwa alikusudia hivyo kwa sababu upungufu wa dini, kwa sababu mwanamke mama hawezi kufunga mwezi mzima, hawezi kusali mwezi wote, ana siku zake za upungufu za kupunguka.
Naam.
Sio kwamba dini ndio imekuwa nini pungufu. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukrani ya Sheikh, nimefaidika sana yani.
Barakallahu fikum.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Sisi wote barakallahu fikum.
Wa iyyakum.
Sheikh, maana ilikuwa nafikiri ilikuwa ni hiyo moja. Haya, inshallah, barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika.
Kuna wengine wanaingia baadaye.
Wanaswali hakuna swali.
Naona labda waliingia wamechelewa kidogo, lakini na baadhi ya watu watano tuko nao inshallah. Kama wana maswali tunaweza tukaishia hapo.
Sheikh Karorero.
Naam.
Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa nafikiri ni siku huyu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye.
Wewe mwenyewe unapenda kupatia kila wakati Sheikh wangu.
Ya vipi Sheikh? Alhamdulillah Sheikh wangu.
Afu wazima.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu. Naam Sheikh wangu.
Tunashukuru sana kwa tunashukuru sana mwalimu. Mungu
Wallahi naomba Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri, akubarikiwe na watoto wako inshallah.
Amin amin. Niko na swali hapo kidogo kwenye akili na dini yani.
Ndio.
Nilikuwa nisikia mazungumzo mimi nimeingia mwisho mwisho nisikia mazungumzo kwamba nakamilisha akili yani.
Ndio.
Au sikosea yani.
Haya, unataka nikuulize kuhusu akili?
Mimi nikusikia hapo mwisho mazungumzo kama dini ndio nakamilisha akili yani.
Ndio.
Swali langu kwa ni hili, nataka nielewe dini au
Ndio.
ndio swali langu hilo.
Sikulisikia kwa sababu kuna watu wanapiga piga fujo.
Nasema dini inakwenda na akili.
Dini haiendeshwi kiakili. Lakini mwenye mwanadini anatarajia akili ili kufahamu dini. Unaona? Ni mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha kuswali, sawa? Lakini mtu asiyekuwa na akili ukimfahamisha kusali atafahamu vipi? Hatajua nani Shuruti ziko wapi, shuruti za sala ni, hatajua wajibati za sala ziko wapi, hatajua nani hii sunna ni sala ni zipi, hatajua arkanu sala nini, hajui. Kwa hiyo ndio maana Mtume Muhammad katika hadithi anasema rufi alqalam an thalathi, kalamu imeinuliwa kwa watu wangapi? Watu watatu.
Au watatu.
Wa kwanza anisabi hatta yablugh, yani katika mtoto mpaka fanye na baleghe. Wa ani naim hatta yastayqidh, na mwenye kulala mpaka fanye nini?
Amke.
Amke. Wa ani almajnun hatta yafiq, na mwenda wazimu mpaka akili yake ikifanya nini?
Mpaka hapo.
Ikirejea. Na wote ukitizama ni sababu gani? Ni akili. Na ndio katika sababu katika usuli fikra wanasema asbabu taklif, asbabu taklif, sababu ya mtu kumkalifisha, yani sheria, kubeba sheria, kukalifishwa bebe sheria, lazima akili wimo. Akili ikiwa haimo, huyo mtu hakalifishwi. Ndio kwa sababu akili, mwanadamu anahitajia akili kuifahamu dini, lakini mwanadamu haihitaji, yani hawezi kuchukua kwamba dini itakuwa ni sahihi wakati akili yangu kiwafiki. Kama akili haingii akilini, maana hiyo haikubaliki. Mfano kidogo katika usuli fiqhi wako zingine asbabu zimegawanyika mbili, wanataga sababu, wako wanataga sababu, yani sababu ya ile sheria kupatikana zimegawanyika na mbili. Iko moja inatoka katika vitendo vya wanadamu na iko nyingine inatoka katika nature, katika vitu vya adi. Mfano kidogo, Mwenyezi Mungu anasema hivi, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli, yani uweze kusali pindi jua litakalochomoza kutoka katikati. Sasa kiakili utasema sasa vipi, kwa nini jua litoke kule? Yaani mimi sifahamu, yani sio maana utafanya mpaka ufahamu jua kwa sababu gani jua litoka kule. Hii hautajua maana yake, ila Mwenyezi Mungu akupa ufanye nini? Akupa hicho uanze kufuatishe, basi unafuata. Sasa maana yake hapo ukitumia akili umekosea. Sio kama nifahamu.
Nakufuata vizuri.
Sasa kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu anakuambia ufahamu, lazima ufahamu utakifanya vipi, kuna sheria gani, kuna mubtilati, vitu kufanya inafanya nini, inakuwa batili, kuna vitu inafanya inakuwa fasidi, kuna vitu inafanya inakuwa makruhu, kuna vitu inafanya inakuwa sijui mubahu. Sasa ni vitu gani? Pia unahitaji akili ili wakati utafundishwa unasoma ile hadithi ya Mtume uifahamu. Unaona? Na ndio maana mwenye akili hata akiwa na akili lazima isome dini. Kwa nini aisome dini? Kwa sababu ile akili yake lazima isome kuifahamu hiyo dini, ndio aje kufahamisha. Ingelikuwa akili, watu wa akili, ingekuwa na akili ndio hauhitaji, yani dini utafahamu kwa akili, Mtume hangekuja wala kitabu akili, kwa sababu kila mmoja ana akili. Lakini sio hivyo, akili tunayo, hii akili ina nafasi kubwa katika Uislamu. Nafasi yake kubwa ni kufahamu yale makusudio Mwenyezi Mungu amezungumza, kuifahamu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha unaitekeleza. Lakini sio ngojea kwa sababu wewe hauifahamu ndio hauitekeleza. Sio hivyo, haitumiki. Mifano kidogo na nikuonyesha, unao washirikina vile walikula hasara. Washirikina wengi walimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakidai ya kwamba ni namna gani itakuwa rekodi ya kila mtu, vilivyovisema vyote, vilivyofuatilia kuwa zote, Mwenyezi Mungu atazikumbuka. Unaona akili yao. Sasa hivi ukimleta sasa hivi, unachukua hii cell phone hii, unaenda kwa company hii, wenye wako na smartphone watakwambia siku fulani ulikuwa hapa na hapa na ulizungumza kwenye saa hii na hii na hii, ulizungumza na mtu huyu na huyu na huyu, watakupa rekodi yako yote kama dakika na sekunde. Ukimleta hivi atapigwa na bumbu wazi. Sasa unakuta aliingia motoni khalidina fiha abada, kwa bure, kwa kupinga tu. No, manake pale ilikuwa inahitajia akili, pale ilikuwa inahitajia nini? Utiifu. Na tazama katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Umeona? Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Hakuna sharti kwanza kujua. Ukishamjua ni mtume, umeshaona Mwenyezi Mungu kampa miujiza Qur'ani, umesoma umeona ni mtume. Sasa wewe kinachofanya ni kumfuata, sio uanze kumuuliza. Wewe unamfuata. Fattabi'uni, ukishamfuata yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Kama ukitazama vitabu vya wanachuoni wakubwa wa tafsiri, vile wanatafsiri aya zenye zimo sana, Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe unapigwa na bumbu wake.
Hivi vitu ambavyo tumeviona ni karne hii, lakini hao watu walivipata vipi? Mwenyezi Mungu anasema wattaqullah wa yuallimukumullah, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisha. Na ndio akwambia ukimwogopa Mwenyezi Mungu, ukimwogopa Mwenyezi Mungu kisha ukafanya yale yaliyokuambia, ukamwogopa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakufundisha yale usiyoyajua. Akili sio inapima dini, akili inaifahamu dini. Dini ndiyo inaisahihisha akili, sio akili inaisahihisha dini. Wallahu a'la wa a'lam.
Nashukuru ama nimekuelewa hapo. Shukran.
Barakallahu fika Sheikh. Jazakallahu khair. Msalimie Rehema basi.
Nimefika.
Inshallah, barakallahu fika.
Amina.
Angalia.
Naam Sheikh wangu.
Naona hakuna, tumalize sasa.
Ni kweli. Naona.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.